Tena shida wewe William Ruto umeleta hapa mlimani ni violence. Siku nimekuja Witima ACK Church pale Othaya, ulituma huyu msichana anaitwa Betty Maina na Eric Wamumbi na askari 15 waniue kanisani Othaya. Lakini kwa sababu ya maombi, wale wamama na watoto walikuwa kanisani wakaomba, Mwenyezi Mungu akachanganya hao askari wakakosana. Wengine wakasema niuawe ndani ya kanisa, wengine wakasema nitoke nje nipigwe risasi nje ya kanisa. Ndio hapo tulipata nafasi ya kutoroka. Wewe ulikuwa umetoa 50 million kwa Betty Maina ati Riggy G auawe Othaya kwa Mwai Kibaki, na ilikuwa wewe ati umepanga kwa sababu ya kudharau Mwai Kibaki na kudharau wa Kikuyu, ukasema Rigathi Gachagua auawe Othaya nyumbani kwa Rais Mwai Kibaki. Sasa nikwambie wewe William Ruto, hawa askari hawa ulituma Othaya kuua mimi kanisani, ukituma Wamumbi na Betty, umewapeleka Ol Kalou wakaue watu. Tunapoongea wamevamia watu kwa hoteli. Kijana moja wamemuumiza, ako ICU, tunaomba Mwenyezi Mungu apone. Hawa askari wamekaa kwa hoteli wanangojea instruction. Unataka waue nani Ol Kalou wewe William Ruto? Unataka waue Methu? Unataka waue mimi nikienda huko? Ama unataka waue Wakikuyu pale Ol Kalou? Na tukwambie wewe William Ruto, shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu. Umemwaga goons hapa mlimani kuumiza Wakikuyu, kuharibu biashara zao. Sasa pale Kalau umepanga goons, umepanga polisi waumize watu wa Ol Kalou. Kama wewe ni mwanaume, si utafute kura polepole, uhonge wananchi uone kama watakupigia kura. Bono unapanga fujo, umetuma hao askari walikuwa 15, 7 wameondoka, wamebaki 8. Hao 7 watarudi kabla ya uchaguzi. Hao askari walikuja kuniua Othaya Witima ACK Church. William Ruto, nakuuliza, umewatuma Ol Kalou waue nani? We want to know. Unataka waumize nani? Ni huyu Senator Methu unataka kuumiza? Ni Wanjiku Muhia unapanga kuua? Ni huyu Douglas Kamau unataka kuua? Ama unangojea Riggy G aende Ol Kalou aumizwe na hiyo askari wale ya Witima? Na tena tukuambie William Ruto, ile kitu imefanya hii watu ya mlima waachane na wewe kabisa ni kuleta fujo mlimani. Mambo ya goons ile unaleta ukitumia kijana yako anaitwa Murkomen hapa mlimani imefanya hii watu wakuchukie zaidi vile walikuwa wanakuchukia. Na nikuambie utajua hii watu wamekuchukia mwaka ujao. Na hii shida wewe mwenyewe umejiletea. Wewe umesaliti watu ya mlima wamekasirika. Umerudi umewadanganya wamekasirika. Juu ya hayo umewafuata na goons kanisani. Na vile vile ulipigana na akina mama na watoto kanisani Kiambaa. Tabia hiyo hujawacha. Ndio ulituma goons waumize watu pale Mwiki PCEA Church. Umetuma polisi wauawe watu Kariobangi. Witima ACK Church umetuma wakora. Kwani unataka damu kiasi gani William Ruto? Tunakuuliza. Hii damu ya Wakikuyu unataka kumwaga kiasi gani? Ile damu ulimwaga 207 208 bado tosha? Mpaka unafuata watu hapa mlimani na goons na polisi wamejihami.